Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi, na moja kwa moja mkuu wa wilaya ya Same Kasida Mgeni amemwagiza mkuu wa polisi wa wilaya hiyo kuanza doria nyakati za usiku katika stendi ya mabasi ya Same mjini ili kuwabaini na kuwakamata wanaotumia stendi hiyo kufanya mambo yasiyo na maadili. Amesema kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilitumia eneo hilo la stendi vibaya na kwamba kila siku zimekuwa zikikutwa kondom zilizotumika zimezagaa ndani ya stendi hiyo. Mgeni ametoa agizo hilo katika mkutano wa hadhara ambao umefanyika katika viwanja vya stendi hiyo wakati akisikiliza kero mbalimbali za wananchi wa wilaya hiyo, akisema hapa namnukuu, hili eneo la stendi kuna watu wanalitumia vibaya sana, tunakumbana na kondom kila siku hapa stendi. Kuna kitu gani kinafanyika hapa? OCD ni kuombe fanya doria, kamata wote, weka ndani na wachukulie hatua kwa mujibu wa sheria, amesema DC Mgeni. Akaongeza nikinukuu, wanatuharibia sana watoto wetu wa hapa Same. Mimi kama mkuu wenu wa wilaya na mwakilishi wa rais katika wilaya hii ya Same na kama mwanamke nina uchungu sana na hawa watoto. Niwaombe sana wazazi, timizeni wajibu wenu. Sitaki kusikia tena kuna kondom hapa, na kila mzazi awe mlinzi wa mwenzake. Hata kama mzazi unaona yule mtoto sio wa kwako anarandaranda maeneo ya stendi nyakati za usiku, mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Mweleze mzazi mwenzako, usione kama una kiherehere, unakuwa umeokoa taifa la kesho. Akimalizia hivyo mkuu wa wilaya hiyo ya Same. Elisa Mdee, mmoja wa wananchi wa Same, amesema suala la utupaji wa kondom kiholela katika stendi hiyo limekuwa ni kero kubwa, hasa kwa watoto wanaopita na kukuta zimezagaa hovyo katika maeneo hayo. Hiyo ni taarifa kutoka kule wilayani Same mkoani Kilimanjaro juu ya stendi ya Same kukutwa na ile mipira ya kiume ama kondom ikiwa imezagaa, na mkuu wa wilaya akiagiza OCD aweze kuchukua hatua za kuweza kuwakamata watu ambao wanafanya vitendo hivyo vichafu katika eneo hilo. Mtazamaji, pia endelea kufuatilia taarifa zetu katika mitandao ya kijamii TikTok, Twitter pamoja na Instagram PMTV TZ. Mimi naitwa Juma Idi Bangla. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.